First born wa kwanza nilimzaa 2013 tarehe 11 mwezi wa 11. Wakati nilimzaa huyo alikuwa na kilo 3, 3.2. Nilimzaa tu vizuri, akanyonya miezi 6. Wa pili nilimzaa na miezi 9, alinyonya bado miezi 6, nikaanza kumpea uji na maziwa kidogo. Alafu watatu nimemzaa pia na miezi 9, yeye bado amenyonya miezi 6. Na kunyonyesha miezi 6, mimi najua kwangu kama kule nyumbani wakati unapatia mtoto miezi 3 uji ama miezi 2, mwezi 1, mtoto akifika akitaka kama miezi 9, miezi 6 hapo wakati wa kunywa uji sasa anakataa, anaanza kunini chakula akitofautisha, haezi kula sababu ashazoea kukula chakula mzito mzito. Alafu kitu kingine mbaya, kuanza kupatia mtoto chakula kama baada ya kwa miezi 3, miezi 4, tumbo inakuwa ngumu. Alafu saa zingine unapata watoto wengine wanapelekwa CS kwa sababu amelishwa mapema, tumbo inaanza kusumbua.
Nimekuwa na watoto wanne, huyu ni mtoto wangu wa nne, na wale watoto wawili wa kwanza si kufuata maelekezo ambayo nilipewa vizuri na daktari, kwa sababu niliona pengine wako na njaa ya haraka, so nilianza kuwapea uji, maziwa, na kukawa na ugumu sana ya kwamba walikuwa wanagonjeka kila wakati, mara kwa mara niko hospitali, homa kidogo ikikuja imewashika, malaria imewashika. Lakini mtoto wa tatu ambaye huyu anamfuata, niliweza kufuata masharti ambayo nilipewa na daktari na kuweza kumnyonyesha mtoto wangu kwa muda wa miezi 6 bila kumpa chakula chochote. Na alikuwa ni mtoto mwenye afya, mtoto mwenye kilo ambazo ziko sawa, mtoto ambaye hakuwa anagonjeka. Ni muda hata sikumbuki nilimpeleka hospitali kutibiwa malaria lini, kwa sababu amekuwa ni mtoto mwenye ni mchangamfu na mwenye afya nzuri. Na pia kwa huyu ninaenda kufata yale maelekezo ambayo nilipewa na yale ambayo nimepewa hata wakati huu ambao nimekuja hospitali na madaktari wa Kakamega General Hospital. Na pia ningependa kuwaeleza wamama wenzangu ambao pia wao wananyonyesha watoto ya kwamba ni muhimu na ni vizuri na ni vyema kumnyonyesha mtoto wako kwa muda wa miezi 6 kabla ya kumpa chakula.
Tunaadhimisha siku kuu ya kunyonyesha watoto for 6 months, inaitwa exclusive breastfeeding. Umuhimu yake inasaidia watoto especially ndio ni first immunization ya watoto. Kwa hiyo colostrum inaitwa kwa jina la kibombo colostrum. Inasaidia kukinga maradhi mengi kwa watoto. Inasaidia watoto pia wakue, wawe na kilo inayohitajika. Inasaidia watoto pia wasiwe na ugonjwa wa kila aina. Pia inasaidia kwa kuenea kwa ubongo ya watoto. Kwa wamama pia inasaidia inapunguza kutokua kufujwa damu. Inasaidia pia, inaitwa uterine involution, tumbo inarudi ilivyokuwa, na pia inasaidia kwa kukomesha at least uzazi, inaitwa family planning. Hii inasaidia sana wamama hata kwa jamii yote, manake exclusive breastfeeding inasaidia sana kuwa wamama hawatumii pesa nyingi, manake ni free. Inasaidia kwa pia ni environmental friendly. It reduces 30% of infant mortality. So for those who have been, in fact in Kenya, we are at 61%, which is below the global target, which is 70%. So right now we need to also to improve on exclusive breastfeeding, which is very vital to the children we are giving birth to, especially for the first 1 hour of birth. Unapata kwamba kwa wale watoto wenye bado wako chini ya 6 months, wenye wa mama yao wamesema mimi niko na shida na matiti, ama maybe wanasema niliambiwa nisinyonyeshe mtoto huu sehemu, wameanza kupeana mtoto chakula kabla bado hata hawajafikisha mwezi 6. Unapata asilimia around 10% hapo ndio watoto wanakufia. Lakini hapa Kakamega penye tunafanya delivery then ni kidogo sana, manake tunafundisha watoto wa mama jinsi ya kunyonyesha.
Na umuhimu wa kunyonyesha. Kwanza, hakuna maziwa isiyotosha mtoto. For the first 6 months, mama anafaa kule vizuri, akule high dense diet, nutritious diet, ile yenye ina improve the quantity and quality of milk. Sasa tunaambia wamama wasiwe na stress because a lot of stress ndo inafanya maziwa ina reduce, na pia kazi nyingi inafanya maziwa ina reduce, manake mama kumbuki anafaa kule, anafaa kuwe into contact na mtoto wake ili at least stimulate the hormones zenye na produce milk. So kwa hivyo tunaambia wamama wakae watulivu na pia wa concentrate kwa maziwa kunyonyesha mtoto ili wasiwe na shida kusema ati maziwa yangu haitoshi.